Neemesha siku yetu hii ya leo ya kuhitimisha wiki ya Maulidi. Ametuamsha salama na alhamdulillah, kama mnavyoona tumeanza na shughuli yetu ambayo tumejipangia kuifanya leo. Kwanza ilikuwa tuna zoezi la uchangiaji wa damu kama mnavyoona, mimi kama kaimu shehe wa mkoa nishafanya jambo hilo, na kikubwa kilichotusukuma sisi ni watu wa kiimani. BAKWATA ni chombo cha kiimani zaidi, pamoja kinashughulika na mambo ya kijamii sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema bora ya mtu ni yule anayewanufaisha wenziwe. Kwa hiyo tumeona tuna haki ya kuenda na neno hilo kwamba tuwe watu bora kwa kutoa sehemu yetu ya maisha kuwanufaisha wengine. Kwa hiyo kama tunavyojua Tanzania tuko karibu watu milioni 6, lakini kwa mujibu wa wataalamu wa watu wa damu, ndugu zetu wa damu salama, wanasema kumbe wanaohitaji damu Tanzania kwa mwaka mzima ni watu 600,000 tu. Kwa nikatizama watu milioni 6, watu milioni 60, watu milioni 60 wa Tanzania bara na visiwani, namna gani watu 600,000 wafe ukilinganisha ni 1% tu saa nyingine au 0.0. Kwa hicho ndio kilichotusukuma tukaona tuje na neno hili la Mtume sallallahu alaihi wasallam, na sisi tuwachangie ndugu zetu wakina mama waliokuwa mahospitalini, lakini watoto wadogo, wagonjwa wa saratani, kama na watu wanaopata maajali. Hicho ndio kitu kikubwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Omar Sadiku Bilamoto, ni mstahiki meya wa jiji la Dar es Salaam. Kwanza nichukue fursa hii ya kumshukuru kakaangu Walidi ambaye ni kaimu shehe wa mkoa wa Dar es Salaam, lakini la pili vile vile nimeambatana na mheshimiwa diwani wa kata ya Jangwani ndugu yangu Digosi. Lengo la kuja hapa ni kusapoti zoezi lake la utoaji wa damu. Kama serikali, nichukue fursa hii kaka Walidi kukushukuru. Tunakushukuru sana na tunakupongeza sana kwa ubunifu mkubwa ambao umeufanya. Leo tunaadhimisha siku ya Maulidi, lakini kwa mkoa wetu wa Dar es Salaam imekuwa ni gumzo na ni siku ambayo umeibrandi katika Dar es Salaam hii kwamba kila mmoja anajua kwamba leo ni siku ya Maulidi na anajua kwamba kesho ni siku ya mapumziko. Sababu kubwa ni kwamba wiki hii uliifanya kwa matukio mawili matatu. La kwanza, uliandaa mihadhara ya kuzunguka kila wilaya kuhamasisha umuhimu wa Maulid, lakini vile vile umuhimu wa kuiombea nchi yetu, kumwombea rais wetu, lakini vile vile ukasisitiza swala la umoja, mshikamano, kuacha tofauti za dini yetu. Hilo.